Kwenye intro interview leo tuko na bidada anaitwa Chemical na tumepiga naye story na nimepata kumuuliza maswali fulani hivi kuhusiana na idea ya Mjipange ilikuwaje, lakini pia kwa nini ameamua kufanya na Mr. Blue. Umeona bana tumezoea kuona Chemical akifanya kazi na producer wake, namzungumzia Maximizer, na imekuwaje sasa hivi mpaka akafanya na Bear Beats wa Kill Record, lakini pia video na nikaifanya imetoka na video ya ngoma inaitwa Mjipange ya kwake Chemical, lakini pia yeye kama Chemical kwa upande wake akitaka kumshirikisha msanii kwenye ngoma zake huwa anaangalia vitu gani. Neno moja kwa mashabiki pia amezungumza hapa, tumsikilize Chemical kupitia intro interview. Tunafanya hivi alafu tunamsikiliza Chemical kupitia intro interview leo.
Leo kwenye intro interview.
Let's go. Go.
Yo, Papa, it's Chemical Black and the Blues mwana wa the bao, na leo niko ndani ya Sibuka FM kuielezea ngoma ya Mjipange na kuitambulisha pia rasmi. Ngoma Mjipange nimefanya na Mr. Blue by Babylon, na ni ngoma fulani vya kujiongelea, unajua mambo ya hip hop na nini, kujiongelea, kujiona kama wewe ni best na nini, kwa sababu mara nyingi ni Chemical ashazoeleka tusikiza kwenye ngoma za mapenzi, asali, sio I'm sorry mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo ni kwa nabadilika kurudi kwenye hip hop yenyewe ambayo inawezekana watu walikuwa wamemiss. Ngoma nimetengeneza ndani ya Kivu Records na beats katengeneza Bear Beats. Yeah, nimezoeka kufanya kazi na Maximizer, lakini kuna pia umuhimu wa kubadilika muda mwingine. Maximizer kuna kazi nyingi sana ambazo nimefanya naye ambazo zingine zishatoka, nyingine bado hazijatoka, ziko jikoni. Kwa hiyo kufanya ngoma kwa Bear haimaanishi kwamba ni sifanyi tena ngoma na Maximizer. No, kuna ngoma nyingi ambazo zipo kwa Maxi, lakini niliamua tu okay, ngoja nibadilishe upepo kidogo, unajua ya, na ukiangalia kuna maproducer wengine wengi wanatengeneza beat kali na wanakuwa na wish pia kufanya kazi na Chemical. Kwa hiyo yeah, ndio kitu kilichotokea. Video ameshoot memes, director memes ndo director wangu ambaye anashoot video zangu nyingi, ameshoot pia video ya Asali, kwa ndo yeye kashoot video ya Mjipange. Okay, nikitaka kumshirikisha mtu kwenye ngoma yangu, kikubwa nachoangalia kwanza, kama ngoma inaendana naye. Unajua, unaweza kwa mfano Blue ni mshikaji wangu, lakini na ngoma nyingi ambazo nishazitoa lakini sikumshirikisha Blue.
Yeah.
Naangalia ngoma ambayo inaweza ikaendana na Blue na Blue akafanya kitu kikubwa. Yaani ukiona okay, watu wengi wanashauri okay, huyu mtu akae, unajua. Kwa hiyo kikubwa naangalia pia ukaribu wa kwangu na ule msanii, isiniwie ngumu kumpata ama kufanya naye kazi.
Yeah.
Lakini cha pili, ngoma lazima iwe kali, kwa sababu ngoma ikiwa kali hata kama hakuna ukaribu, maana yake mtu anaweza akaifanya tu kwa sababu ngoma ni kali. Lakini pia cha tatu, pia nasikiza ushauri wa watu, watu wanashauri nini kwenye ngoma, wakae nani na vitu kama hizo.
True.
Kwa pia hivyo vitu vyote niliviangalia pia kwa Blue, niliangalia kwamba tuna ukaribu, ngoma ilikuwa kali, lakini pia na watu wengi walishauri kwamba kwenye ile ngoma akae Mr.
Yeah.
Blue. Nachoweza kusema kwamba naishukuru sana media zote zinazo support, na washukuru sana Sibuka FM, ni watu ambao wamenisupport since day one, na nawashukuru sana mashabiki wangu ambao naendelea kupokea kila kazi ambayo naotoa. Cha kusema kwamba sasa hivi waendelee kuisupport Mjipange, na kama bado hujaiona nenda kwenye bio yangu ya Instagram natumia chemical_tz, utakuta link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuiangalia. Lakini pia unaweza ukaisearch tu YouTube, ka search Chemical featuring Mr. Blue Mjipange, utakuta link ambayo itakufanya moja kwa moja kuiona ngoma ama video ya Mjipange. Usisahau kusubscribe YouTube channel natumia Chemical Official, lakini pia usisahau kulike, kucomment chochote juu ya ile video na kushare kwa wengine waweze kuiona.
Yeah.
Shukrani sana kwa kila support ambayo mnanipa, na so vile nimekaa nimesizi maniga ni wanafiki kichizi, sichani na mawaki squeezy, Chemical ni life bado chemical disease, wanachana chana tu wa magades. Kina dada mjipange, kemikale, wachawi mkawange, kemikale, kuna wa kumdondosha. It's chemical, chemical, chemical flows, chemical mingi mingi, na hatutaki kubato bato na watoto. Jipange.
Oh yeah. Anaitwa Chemical. Oza. Sawa, leo amesikika pia kupitia intro interview. Hii inaitwaga intro interview ya Sibuka FM kupitia show ya 18 Power. Mimi naitwa Omarion Saidi, niita Omar Singano pia. Inakuwa fresh kinoma noma, inakuwa brabada kinoma noma. Check na time ya kwako 21 dakika zimekwisha sepa mara baada ya kuitwaga saa. Yeah.
Saa 7 kamili za mchana ama saa 7 za mchana 21 dakika zimesepa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo huwa si tunafanya. Ni brand new joint umeisikiliza kutoka kwa bidada anaitwa Chemical, Mjipange, na beat yake ndo hii hapa naitumia kama kupita pita nayo hivi, na umemsikiliza Bishosto kutoka Chemical, vitu ambavyo ameweza kuzungumzia, na kikubwa zaidi ambacho kilinifanya pia nimuulize ni kuhusiana na producer wa Kiv Record, na amezungumza pia kwa nini tumezoea kuona anafanya kazi na maproducer na producer Maximizer, lakini imekuwaje sasa mpaka kafanya na Bare Beats? Namzungumzia jamaa wa Kiri Record pale, kazungumza pia Chemical. Bana, shukrani sana Chemical kwa time ya kwako.